Yeah, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kutrend huko mtandaoni ni kuhusiana na sakata zima la ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana anazidi kumake headline kutokana na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivizungumza kumuhusu HARMONIZE Konde Boy na DIAMOND Platnumz. Kwa kifupi ni kwamba ABIKUBANGA bwana, ghafla tu sasa hivi tumeanza kumuona akiwa anamsupport sana, amekuwa anamsupport sana DIAMOND Platnumz, jambo ambalo si kawaida kwa sababu hapo awali tulikuwa tukimuona ABIKUBANGA akiwa anamsupport zaidi HARMONIZE. Yani HARMONIZE ndiye mtu ambaye ABIKUBANGA amekuwa akimsupport takriban zaidi ya miaka 4. Amekuwa shabiki kindakindaki wa HARMONIZE Konde Boy, lakini jambo ambalo limekuja kushangaza watu sasa hivi ni kwamba ABIKUBANGA amejitokeza akiwa anamsifu DIAMOND.
Running forever.
So kumekuwepo na hizi rumors, wengine wanadai kwamba ABIKUBANGA bwana anadai kwamba DIAMOND ndiye msanii ambaye ana followers wengi, ana wafuasi wengi, hivyo basi ukimsupport au ukiwa unamzungumzia in a positive way watu wanaanza kukufuatilia, kwa hiyo unapata followers. Kwa hiyo kuna watu wamehisi kwamba ABIKUBANGA bwana anachofanya yeye ni followers, yani anafuata followers kwa DIAMOND Platnumz, ndio maana sasa hivi amekuwa akimsifu DIAMOND. Lakini wengine wakiwa wamekuwa wakidai kwamba bwana kitu ambacho kinamfanya ABIKUBANGA yeye amsupport DIAMOND, huenda watu wanasema huko kwamba inawezekana akawa amegombana na HARMONIZE. Na mambo ni mengi kiukweli, lakini still kwa upande wake ABIKUBANGA amekuwa akimsifu HARMONIZE, amekuwa akimsifu DIAMOND sasa hivi hapa leo ni kama siku ya pili hivi mfululizo, na amekuwa mpaka akifanya interview, na katika interview hizo ABIKUBANGA amekuwa akinyoosha maelezo. Ni kwamba ABIKUBANGA amekuwa akinyosha maelezo kwamba yeye sasa hivi msanii wake anayemuona kwamba anafanya vizuri zaidi hapa Tanzania, anaiwakilisha nchi, msanii bora zaidi ni si mwingine bali ni DIAMOND Platnumz, jambo ambalo kiukweli limewaacha watu wengi sana mdomo wazi, kwa sababu ABIKUBANGA ameshazoeleka akiwa anamsupport zaidi HARMONIZE Konde Boy. Yeah, so hapa nataka umsikilize kidogo ABIKUBANGA alivyosema kwamba msanii bora sasa hivi ni DIAMOND kwa sababu ndiye anayepeperusha bendera, na hata kama wenzio wakitoa ngoma 10 au 20, yeye akitoa moja ya kwake inakuwa na uzito, inakuwa na mantiki, na hiyo ni moja kati ya sifa ambazo zinaonyesha kwamba huyu ndiye msanii bora kwa sasa hapa Tanzania.
DIAMOND Platnumz. Yeah.
Kipi ambacho kimekufanya umpe Simba?
Pointi ya msingi ndio hiyo, Simba ndio msanii ambaye sasa hivi anawakilisha Tanzania. Of course
How I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
Ya, lakini ukiachana na hiyo interview ambayo ABIKUBANGA ameifanya na kubainisha kwamba msanii ambaye sasa hivi anaiwakilisha Tanzania ni DIAMOND Platnumz, lakini pia vile vile kuna hii video nyingine ukiachana ile ya jana, kama ya jana ilikupita basi nitakusikilizisha tena, lakini kuna hii video nyingine ambayo leo ABIKUBANGA amejirecord akiwa anazungumzia swala hilo hilo kumuhusu DIAMOND Platnumz. Nataka hapa umsikilize kidogo.
Pepsi, mimi najua una urafiki mkubwa sana DIAMOND Platnumz, lakini usisahau kuwa na mimi ni rafiki yako pia. Na kuomba ukamwambie DIAMOND Platnumz kuwa ABIKUBANGA ni familia, ABIKUBANGA ni chama letu. Usinisaliti Pepsi. Kila ninapokuwa nakuwa na wewe Pepsi. I love you Pepsi.
Fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there.
Yeah, so hivyo hii ni video ambayo ABIKUBANGA amerecord akiwa anazungumzia hilo swala, na ameandika hapa caption chini baada ya kuposti hiyo video. Hapa kwenye caption ameandika kwamba Pepsi, naomba ukamwambie Chibu ABIKUBANGA ni familia. Umeona bwana, huo ndio ujumbe mwingine wa ABIKUBANGA kwenda kwa DIAMOND Platnumz. Ameituma tena soda ya Pepsi iende ikamwambie DIAMOND kwamba yeye ni familia. Lakini haikuishia hapo, kuna watu hapa wamekuja kumuuliza ABIKUBANGA kwenye comment section kwamba imekuwaje. Anasema kwamba yeye sasa hivi amkubali HARMONIZE, lakini kwenye profile picha bado HARMONIZE yuko pale. Lakini pia katika posti ambazo ABIKUBANGA amezipin katika profile yake ni picha za HARMONIZE pia, au yeye akiwa yuko na HARMONIZE. Kwa hiyo hapa watu wameuliza kwamba je, jamaa anachokizungumza ni kweli au ni mbwembwe tu za hapa na pale, ili mradi tu kuchangamsha mitandao ya kijamii leo. Kwa hapa kuna jamaa anaitwa Mwela Bedi anasema kwamba bwana, kama umpendi mtu huwezi ukamweka profile picha yako au bado kuendelea kuwa na picha zake na video zake kwenye ukurasa wako au kwenye profile yako. So unatakiwa kufuta kila kitu, alafu kitakachokufuata sisi mashabiki wa HARMONIZE tu tutakuwa ni follow. Kuna mwingine hapa anaitwa Official Ima ameandika kwamba bwana, sisi tumekukataa kaka, we ni msaliti mkubwa wewe. Kuna mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, wewe ulikuwa huna faida yoyote kwa HARMONIZE, zaidi ulikuwa unamletea njaa zako tu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli sasa hivi HARMONIZE awe makini sana na hawa wanafiki.
Feel adventurous, embrace the pain.
Kuna mwingine amesema kwamba bwana, kama mpaka huyu ametoka basi Konde ajitasmini.
Run the night away.
Kuna wadau hapa wanadai kwamba kama mpaka ABIKUBANGA na yeye pia ameamua kusaliti chama la Konde Gang, basi HARMONIZE natakiwa ajitasmini.
I wanna take it up. I wanna feel the love.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na hii issue baada ya ABIKUBANGA naye pia kuamua kujitoa katika record label ya Konde Gang. Yani huyu ni shabiki kindakindaki, tunakumbuka kwamba amekuwa akizungumza mambo mengi sana positive, amekuwa akibainisha vitu vingi sana positive kumhusu HARMONIZE, lakini this time around tunaona kwamba ghafla tu ni kwamba ABIKUBANGA bwana amemhama HARMONIZE automatically. Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile kama video ambayo aliiposti jana ilikupita, nataka pia hapa uisikilize. Usikilize alichokizungumza jana ABIKUBANGA.
Oya Pepsi, wewe ni shebangu wa dhati sana. Haujawahi kunisaliti, sijawahi kukusaliti Pepsi. Hata asubuhi kwenye supu tulikuwa wote Pepsi. Mchana kwenye lunch tulikuwa wote Pepsi. Hata napoenda baa kuangalia mipira na kuwa na wewe Pepsi. Naomba umfikishie ujumbe huu DIAMOND Platnumz Simba, filimbi ya mwisho, mgodi unaotembea, gari la mshahara, Mr Airtel Money. Mwambie ABIKUBANGA anakuomba msamaha, hawezi kukukosea tena na amekukosea sana. Na kutumia wewe Pepsi swaiba wangu, mfikishie ujumbe DIAMOND Platnumz, mwambie ABIKUBANGA amekukosea na hawezi kurudia tena Pepsi. Pepsi wewe ni swaiba wangu ambaye hauwezi kunisaliti. Nikilala nalala na wewe, nikiamka naamka na wewe. Pepsi dear for more, kipenzi cha roho yangu. Nikiwa na njaa nakuwa na Pepsi, nikishiba nakuwa na Pepsi. Mfikishie ujumbe huu DIAMOND Platnumz Simba, mwambie ABIKUBANGA anakuomba msamaha sana, hawezi kukosea tena, na ameahidi atatembea kwenye kila bango lililokuwepo barabarani la Pepsi kwa ajili ya kuomba msamaha DIAMOND Platnumz Simba.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kuhusiana na issue ya sakata zima la ABIKUBANGA na DIAMOND Platnumz. Lakini nawe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.